Mitigation of public debt. We will want to know from Waziri what are the policies or what are the strategies that are there to mitigate the public debt and the budget deficit. And of course, he'll explain what you have been doing since when you took for the Treasury. Since 2024, I think 2024, 2025 to date. My director had highlighted on the issues of what is the correlation of the previous budget and this current budget now, which is 2025, 2020, 2026, 2027. What is the correlation of the previous budget so that we avoid, we do budgeting for this year, and then next year we have a totally different thing. We don't get value for investment of our taxes. That is foreign, we have talked of foreign debt. We have investment in our AFC. This region, Waziri, is predominantly farmers, and we would want to see the increment or what is there for the increment of farmers' access to credit, yeah, and in this coming budget, so that we continue increasing food production and becoming food secure to manage our imports and export deficit. Finally, Waziri, we want to see, you know, seeing is believing. And many a times we believe when they have budget, maybe for infrastructure, majorly, when you see that it was said and it has been done, that is what we want to see. Within this town, we have maybe a flyover, we extend our airport. So seeing is believing. I was in Mombasa, and you could find the Dongo Kundu bypass very nicely. You move swiftly to the airport, which you can feel. In Kisumu the same, you join Kakamega to Kisumu swiftly because of infrastructure. So within this locality, we want also to feel the same, so that if I'm Kabarnet, I'm going to Kapsabet and joining that one for Kakamega is as swift as that. So seeing is believing. Why I say so is you have no problem now when you talk of affordable housing, because people see affordable housing. So they have no problem because they have seen. So seeing is believing. And because we are going to Singapore, Lee Kuan Yew say that we need to be pragmatic of what we are doing. He didn't use any principle, he was using his own principle so that other people will learn from his principle. And we want to say, in our budget or in our investments, we need to be pragmatic, things that will touch the people. We have meritocracy. You will have sorted out this mediocrity within the public service once and for all, and we will go to Singapore. Thank you, thank you, thank you, Waziri. Welcome.
Thank you. I think the business community has done so well in representation of their issues. Let's clap for them. Thank you so much. Now I'll call the representatives of Bunge la Wananchi. I'll start with Grace Akinyi to please come and represent the stakeholders.
Hamjamboni wote. Wamama oye! Wamama oye! Wamama na Mbadi oye! Nyang'reswa oye! Mimi sina mengi. Waziri na wakubwa wote ambaye mmetembea na waziri, tunashukuru waziri kwa kututembelea na Mungu azidi kupa hiyo roho. Zaidi ya yote, mimi nasimamia wamama, nimesimama kwa niaba ya wamama. Mheshimiwa, tunakuomba ukaweze kuinua wamama, haswa wamama wajane. Kuna wamama wajane katika kaunti hii ambaye wanafanya biashara ndogo ndogo. Ukaweze kutupa pesa kuinua wamama wajane. Na wamama hata wengine si wajane, lakini wamama wa biashara ya chini. Mheshimiwa, ukaweze kutuinua, tukaweze kuendelea kiuchumi.
Sababu hii Kenya ni ya kujisimamia, si ya kutegemea mtu. Na ni ufanye kazi yako ikuinue, na nyinyi pia kama wakubwa mkiwa pale mbele muweze kutuinua. Juzi tuliona mheshimiwa president wetu akiinua vijana pale Sports Club na Nyota Fund. Hata sisi wamama tunahitaji pesa tukaweze kufanya biashara mheshimiwa. Tunahitaji pesa tukaweze kuinua biashara. Na zaidi ya yote mheshimiwa, umejua ukiinua mama umejenga jamii nzima. Si ni kweli? Ukipromote mama umejenga jamii mzima. Kila nyumba watu watakula na watoto watafurahi, si ndio? Na watasema mama, Mungu akubariki. Na saa hiyo itakuwa ni mheshimiwa ametuinua, si ndio? Na zaidi ya yote, mimi sina mengi mheshimiwa, tuko nyuma yako. Kidogo naweza omba ni switch kidogo. Naomba tu kama naweza switch kidogo. Jatelo, wakwayi. Wakwayi. Wane toki jatelo. Wane toki. Wakwayi. Jatelo onge ng'at machielo. Weri gi mabagni ka. Mabagni madhi katwara ka werigo. Ine jatendwa mwasani wadong' godo. Wakwayi ni mondo ikonywa, mak lwetwa. Jatendwa mak lwetwa, wakwayi ni Nyasaye ni kodi to wan e toki. Nyasaye ni kodi, Nyasaye oteloni to wan e toki. Wuoth kodwa, parwa Uasin Gishu ka, to wuoth e counties te kimanyo jou, strategy michako ni ondisore jatelo. Tibro dhi mabor. Kamano e kaka ng'ato chako to ng'ato dhi mabor, to Nyasaye bro teloni. Konywa. Jatelo mak lwet vijana, mak lwet yawuotwa, mak lwet yawuotwa mondo odhi mbele. Nyithindwa kik bed wakora. Jatelo wakwayi, to wan e toki, to Nyasaye kitelonwa mbele, Nyasaye ni mbele to in iluwo Nyasaye to wan e toki. In ema sani in jatendwa, in e kingpin marwa, wan e toki. Konywa jatelo. Ineno kaka waloso t-shirts. T-shirts waloso. Waloso ni nyang' reswa. Nyang' reswa through ineno jatelo. Wakwayi mondo ikonywa. Kikonyori gi jatelo William Ruto Ochieng'. Mano jatelo ma wan godo. Jakom nowewa e sirikal. Yes. Yes, sir. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Jowi, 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 mae tendwa, mae matelonwa, twaluwo. Jatelo telnwa, Nyasaye mondo ogwedhi.
Asante sana. Tuko nyumbani, si ndio? Tuko nyumbani, si ndio? Okay, silence. In translation, Grace is saying that privatization is a very important tool in fiscal planning, and she supports that move fully, and she believes in leadership of Honorable John Mbadi Ngongo. Are we supporting Grace? Thank you so much. Aya, we will finish with Fabish.
Order.
Haya, sawa, sawa, sawa. Asante sana. Thank you. Thank you. Thank you. Huyu Fabish, huyu ni kijana wa waziri. Sawa? Haya, wacha aongee, tumpe nafasi.
Bwana Waziri, FCPA John Mbadi, National Assembly leaders, County Secretary, County Commissioner mpendwa, mama wetu ambaye anashikilia chama kubwa cha ODM, Mama Dota, mzee wetu Opar, bunge na wasalimu yote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Bunge power! Vijana ra! Wamama mwa. Kwa majina naitwa